Miradi mipya ya maji itakayoanzishwa Mwanza ili kuondoa kabisa tatizo la maji ni miradi 76. Miradi 76. Lakini pia ilani ya CCM inasema katika miaka 5 ijayo uzalishaji wa maji katika mji wa Mwanza utaongezwa kutoka lita milioni 138 mpaka lita milioni 340 kwa siku. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba dhamira ya kuondoa tatizo la maji kabisa ipo. Lakini tuna nia pia ya kuboresha uvuvi, kuhakikisha kwamba mbegu zinapatikana za samaki, mabwawa yanaongezwa na vizimba vinaongezwa. Isaka utakamilishwa. Lakini pia pamoja na uboreshaji, matengenezo ya meli zilizotengenezwa, pamoja na kufunguliwa kwa meli mpya, lakini bado ilani ya CCM inasema Mwanza bado itapata meli mpya 2 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini pia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetambua vijana wanaojishughulisha na biashara ya madini, na kiwanda cha kusafisha madini kipo Mwanza. Ilani inasema kiwanda hiki kitaboreshwa ili kazi yake iweze kuleta tija zaidi kwa wananchi wa Mwanza na Tanzania nzima, na hasa vijana wadogo wadogo wanaojitahidi kutafuta ajira. Ni wazi kwamba kila shughuli ya kimaendeleo ikisimamiwa vizuri, hatuwezi kuwa na Mwanza iliyojaa maskini. Uongo kweli? Na ndio huko tunakotaka kwenda. Shughuli za kibiashara, biashara ndogo ndogo, biashara za bodaboda, mama ntilie zitarasimishwa ili ziweze kukopesheka. Shughuli isiporasimishwa haikopesheki. Lakini vile vile katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutahakikisha yanatengenezwa mazingira ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu ili wananchi wetu wengi waweze kuwa na nyumba, waweze kujenga nyumba kwa gharama zinazowezekana. Lakini usalama utaimarisha mijini kwa kuweka vituo vya CCTV mahala mbalimbali.
Daraja lile wakati anaingia kwenye uongozi lilikuwa kwenye 25%, lakini daraja limeshakamilika, daraja kubwa na refu lenye urefu wa kilomita 3. Wananchi sasa wanalitumia kuvuka pale. Watu walikuwa wakitumia zaidi ya masaa mawili matatu, sasa hivi ni dakika 5 watu wameshapita pale. Na naomba nikuhakikishie, mpaka ninapata na maombi, kuna marafiki zangu na wananchi matransporta wa mkoa wa Mwanza wanasema, mwenyekiti, sisi tulikuwa tukifanya biashara ya usafirishaji kutoka Mwanza kwenda Geita na sehemu mbalimbali. Gari moja kwa wiki ilikuwa na uwezo wa kufanya tripu moja, kwa sababu ilikuwa na uwezo wa kukaa siku 2 au 3 pale kusubiri kuvuka. Lakini sasa hivi gari hiyo moja inafanya kila siku tripu moja ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo wanashukuru sana na wanapongeza, mpaka wakatamani kwamba tunaomba angalau basi tulipe hata nusu bei ya ile tunayolipa kwenye kivuko tuliokuwa tunalipa, kwa sababu sasa mafao yetu yameongezeka, biashara imekuwa kubwa.
Nipeleke salamu zenu kwa Rais Samia kwamba kura zote za ndio atapata kutoka Mwanza.
Masika na ahadi zilizotolewa na mgombea mwenza, tuna imani, hatuna mashaka, lakini zaidi ya yote tunaomba watekeleze kama walivyotuahidi.
Mmekubali? Mmekubali?
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.